Cha kwanza kabisa ningependa kutanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Pili pia na tunashukuru serikali na tunashukuru TFF, nashukuru pia wachezaji wenzangu. Namshukuru pia na mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Hassan Suluhu ameweza kutupa changamoto ambayo hii sisi kwetu ni kama ziada, lakini kikubwa kwenye nchi kazi ya serikali inakuwa ni amri. Sisi hapa sisi ni kama tuko jeshini, kwa hiyo sisi hapa tupo kwa ajili ya kuwakilisha nchi, hatupo kujiwakilisha sisi, japo na sisi pia tunapata faida kama alivyosema mheshimiwa hapa Msigwa kwamba tunawakilisha nchi tunapokuwa nje ya nchi huko tunawakilisha Tanzania, lakini sisi kwa upande wetu naweza nikasema mimi ningeweza kusema kwamba tunashukuru kwa hichi ambacho tumeweza kukipata, lakini kwa upande wetu sisi hiki ni kama ziada, ila tunaendelea kupambana na tunawaahidi serikali, tunawaahidi Watanzania, tunawaahidi TFF, tunawaahidi wapenda mpira wote Tanzania kwamba hii sio mwisho, bado tuna safari ndefu, na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu hii safari tutaimaliza vizuri, kwa sababu naamini tuliweza kuanza vizuri na sasa hivi tunaendelea vizuri, japo hatujaimaliza, lakini tutaimaliza vizuri kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nawakilisha wachezaji wenzangu, mimi Simon Msuva namwakilisha pia Kapteni Samatta ambaye hapa hakuwepo, lakini naweza nikasema hii ni motisha ambayo inatufanya tuzidi kuwa bora zaidi, kwa sababu imeweza kuwa kwa upande wa timu ya taifa, lakini hata ngazi zetu za vilabu tunaona wanaweza, rais wetu anaweza kuweka mzigo. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunaendelea kupambana mpaka mwisho. Hatuwezi kuwaangusha Watanzania, hatuwezi kuwaangusha TFF wala hatuwezi kuangusha serikali yetu. Mimi kwa upande wangu mwingine, sisi tunacheza nje. Tumefanikiwa kutoka nje ya nchi, tunacheza nje ya nchi na siko peke yangu, tuko baadhi ya wachezaji ambao tunawakilisha nchi. Lakini pia ningependa kuwaambia wachezaji ambao wana ndoto kama zetu au wana ndoto kama ya Msuva, wasikate tamaa, waendelee kupambana. Naamini kipaji huwaga kifichikagi na siku zote dreams come true. Kwa hiyo mimi nawaombea muweze kufikia malengo yenu na mfikie kama alivyokuwa Msuva ama Samatta na wengineo, ama mtupite na sisi. Kwa hiyo msikate tamaa.